Makĩaranagĩria-rĩ, atĩrĩrĩ, makĩonererio nĩ ngari,
Makiumĩrĩrwo.
makiumĩrĩrio nĩ ngari yarĩũmbũkaga ta mwaki, yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki. Akĩmagayũkania o erĩ magĩgĩtigana. Nake Elija agĩkĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. 12 Nake Elisha agĩkĩona ngari ĩyo, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Ĩ baba, ĩ baba, ĩ nĩwe ũtarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo." No ndaigana gũcoka kũmuona. Nake agĩkinya ũguo ciake mwene, nguo ciake mwene, agĩgĩcitembũrania icunjĩ igĩrĩ. 13 Ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elisha ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, agĩkĩhũndũka akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. 14 Agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elisha ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, agĩkĩgũtha maĩ nayo, akiugaga atĩrĩ, "Jehova Ngai wa Elisha arĩ ha?" Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa o nake agũithirie maĩ-inĩ-rĩ, makĩgayũkana ũũ na ũũ, na nake Elisha agĩkĩringa mũrĩmo. 15 Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ariũ a anabii arĩa maikarĩire mamũng'etheire kũu Jeriko mamuonereirie, makiuga atĩrĩ, "Roho wa Elija nĩũgũtũũra na Elisha." Nao magĩgĩthiĩ kũmũthagania, makĩinamĩrĩra o hau thĩ mbere yake.
Amen. Tupigie Yesu makofi. May God bless you. Bwana asifiwe sana. Yeah. Tumesikia mambo ya Elijah. But ninashukuru Bwana sababu wakati Mungu alikuwa ananinenea, alinenea to teach about four city. Bwana asifiwe. So nitafundisha mambo ya city. What we call city na Kiswahili. Matura, ngũhunjia ũhoro wa matura mana. Bwana asifiwe sana. City nne na tumeiona ya kwanza kulingana na vile my sister ametusomea. Alisoma ya kwanza ambayo walipita ilikuwa inaitwa Gilgal. Ya pili Bethel, ya tatu Jericho, ya nne I want to teach about only four city, alafu nikae chini. Bwana asifiwe sana. Na tutaangalia, praise the Lord. Hallelujah. Vile Elisha aliweza kupelekana na Elijah na vile aliweza kupelekana na yeye those four city. Because one thing we know, Elisha alikuwa mtumishi mkubwa, Elijah, na hakuwa anakaa karibu na watu, alikuwa anakaa milimani. Sasa tunataka kuona vile Elisha aliweza kugusa hiyo hati ya Elijah ndio aachiwe hiyo mantle. Bwana asifiwe. Maana kukuja kanisa na kusema tumeokoka sio kusema ya kwamba we can receive anointing ya mtumishi wa Bwana. Itategemea lima kaya. Bwana asifiwe. Ni lazima kuonekane mtu kama Elisha. And that is why ninasema ya kwamba burn the bridge behind you. Because vile alifanya, alikubali kubali. Bwana asifiwe sana. Kubali bridge zote za maisha yake ndio aweze kufuata Elijah. Tondu ndangĩamũbuatire oro ũguo. You cannot touch my anointing hivyo tu ati sababu wewe ni mshirika wa kanisa langu. Haleluya. Ni lazima kuna ngazi utapita, kuna kulipa gharama utalipa. Tondu nani no ndarĩhire maguta maya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So let us see what's the meaning of bridge. Bridge is anything that you spare for a rain. Bwana asifiwe. Hallelujah. After receiving the call of God, one has to cut all attachment. Yani, wakati sisi tunaokoka kama vile Elisha aliitwa na Mungu, Bwana asifiwe, afuate Elijah, aliamua kuna attachment nyingi zilikuwa.
Ndani yake alikubali kukati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati sisi Mungu alituita katika ufalme, kuna mwanajeshi ambaye nilikuwa ninafundisha. Bwana asifiwe. Alikuwa wa klasi yangu wakati nilikuwa nafundisha maklasi. Aliniambia ya kwamba, wacha nikuambie mtumishi, wakati sisi tunaenda vita kupigana, komanda wetu, sababu wanaendaga kwa misitu, si kuna mito, so wanaenda wanatengeneza daraja ndio wavuke waende mto ule mwingine. Akatuambia the moment wanavuka daraja, Bwana asifiwe, komanda anasema na hiyo daraja ikatakatwa iende na mto. Why? Ndio vita ikiwa kali, mtu asikumbuke kuna daraja alipita. Am I talking to somebody? That is why Mungu wakati anatuita katika ufalme wake, anatuambia ya kwamba you must burn the bridge. Mbarĩ cia agacikũ, mbarĩ anga cia athuri a kĩama kĩama, mbarĩ anga, yani we must burn our bridge. Kwa Ngai gũtithiagwo na ciama cia agacikũ. Bwana asifiwe sana. Ti mũthuri wa kĩama no ndĩ mũhonoku. Hiyo that is wrong. Hiyo ni uongo. Bwana asifiwe sana. Ndirakiuga athuri mati athuri thai ndirauga matikarute, niĩ ndikwenda mũhũrĩre harĩa mũrango ngiuma. Ndioiga andũ matikarute mbũri aya maruta. Bwana asifiwe. But what I'm saying, Bwana asifiwe. Biblia inasema Elisha, he burned the bridge. Hallelujah. Hivyo ni kusema wakati Mungu, when God called Abraham, kitu ya kwanza Mungu wakati aliita Abraham, he cut off all the link with the ancestral of Babylon. Tunajua Abraham alitoka Babylon. Lakini wakati Mungu alimuita, Bwana asifiwe. Ukisoma wale wasomi wa Bible, because najua huku kuna watu wanasoma Bible, Biblia inasema Aharani werũ wa Harani, aithe Tera makwĩrĩire werũ wa Harani. That is Genesis chapter 11 pale mwisho ndio tuingie 11. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alimfuata anaitwa Ruth, maana alikuwa wa familia yao. Bwana asifiwe. Hata yeye Mungu alihakikisha ya kwamba wameachana. Rĩrĩa mbũri ciaingĩrire, Bwana asifiwe. Wakawa na utajiri mwingi, kukawa na vita kwa yao. Haleluya. Lakini ni vita Mungu alikuwa anataka, because alikuwa anataka, sababu aliita Abraham. Bwana asifiwe. Ni lazima Abraham angekubali kukati bridge zote. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na sisi, when God called Israel from Egypt, he crossed, hallelujah, he crossed the Red Sea. Why? So that they would not go back. Even today, you will go through trial, persecution, Bwana asifiwe sana. Hata wakati Mungu aliita wana wa Israeli na wakapita katika Red Sea, what God did, tondũ amenyaga magerio no megũcoka Misri. Bwana asifiwe. The moment walivuka, he crossed, ahingire rũĩ rũu rwa Jordan, rwa Red Sea. Bwana asifiwe, ndio wasirudi. Hata sisi katika hii maisha, Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kutusumbua ukituambia ya kwamba ati kuma rĩrĩa ndahonokire na nĩguo nyendete Jesu na nĩguo mathĩna manjĩ, na ithuĩ tũkoragwo na mathĩna. Haleluya. Bwana asifiwe. As long as tunapenda Mungu, hii barabara ni ya mapersecution, ni ya mashida mingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ndatwara mũtoka mũnene atĩa na njũke hata rĩu ndageria wakwa kũrurumia nja warema. Ndoka kilomita 6 magũrũ. Nĩ ndoro ĩrĩa ĩ gwitũ nginya bara, ngiũkaga na manduthi, ngiũkaga na kĩ, because Bwana asifiwe. In this life, praise the Lord, ni lazima tukubali kupitia mapito. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alifunga Red Sea ndio wana wa Israeli wakienda jangwani wasifikirie kurudi Misri, sababu wangefikiria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So we are talking about Elisha. Sasa nataka tuingie kwa Elisha. Elisha burned all the bridges. He killed all the 12 yoke of oxen and offered them to the people of his village. Many people get saved but do not offer their soul at the altar as a sacrifice. Thereafter, Elisha followed Elijah to all the stages and proved his seriousness. Bwana asifiwe sana. Wakati Elisha Mungu alimuita, Bwana asifiwe. Tunajua alikuwa na kazi alikuwa anafanya, na kwa hivyo ox zake akakatakata zote, Wakakula na village zao, akakubali mwito wa Elijah na akaenda na Biblia. Lima kiti lima shamba. Bwana asifiwe. This man, haleluya, aliamua kuwa serious na mwito ambaye ameitwa na Mungu. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba akakubali. That is why Biblia inatuambia ya kwamba, Bwana asifiwe sana, ate wakati tunaangalia kuhusu Elisha wakiwa na Elijah, tunaona kabisa because tumesoma ya kwamba vile Elisha aling'ang'ana kufuatana na Elijah, maana this man burned all the bridge. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema hata wakati Elisha alikuwa anamwambia we rudi tu, we, rudi, rudi tu, akamwambia hapana, maana nimeamua. Acha niseme hivi church, kanisa la Mungu, wale Mungu ameita ni wale tu Mungu wameamua. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu apelekanagi na watu ambaye hawajaamua. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakati Mungu alimuita Yakobo katika ufalme wake, alitaka kujua kama Yakobo amemaanisha na hiyo mwito. Bwana asifiwe. For 20 years alikuwa kwa Labani. That is what the Bible na hinyĩrĩirio nĩ Labani. Bwana, unajua Yakobo alikuwa kigeugeu. Bwana asifiwe. Even jina Yakobo ni jina, yani Biblia inasemaga ya kwamba alikuwa mtu kigeugeu, hakuwa anajielewa. For 20 years vituko iliekire kwa Labani ilikuwa mingi sana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema akaomba Mungu wa Israeli tondu akorire kirimino ĩtagwo Labani. Wase alimukalia. Huh? So that aondoe hiyo mambo ilikuwa ndani ya Yakobo. Tondu watuĩka mũndũ wĩna iũndũ, Ngai agũtwaragĩra he mũndũ wĩna iũndũ gũkĩra we, nigetha adiru nawe, maana Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. So Biblia inasema Yakobo alienda kwa Labani, na Labani, the man was a critical. Bwana asifiwe. Alifanya miaka 7 apate bibi, na wakaamua na wakaongea na wasee, niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda nĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Na because this man, haleluya, haleluya, alikuwa kigeugeu zaidi ya Yakobo, agĩthiĩ akĩmũnengere ũrĩa ũtarĩ we nĩgetha ikarange gwake. Haleluya. Yani for 20 years alikuwa amefinyiliwa. So Bible says wakati alitoka akaenda akafukisha kila kitu. Tuniamenya gũkorwo ũrĩa arĩ naguo kwa Labani. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua kabisa, sijajua Mungu kabisa, si ndiramwelewa piũ. Lakini Biblia inasema akafukisha kila kitu. Wakati alifika katika mto, Bwana asifiwe, akafikisa, akabaki kureso na Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba naye malaika wa Bwana akashuka, Mungu akiwa ndani ya malaika. Haleluya. Nigetha ũhoro ũrĩa Ngai arĩtie na Ibrahimu, Bwana asifiwe sana, ya kwamba atabariki Yakobo na Yakobo atakuwa somebody in the kingdom. Biblia inasema Mungu akakuja akiwa ndani ya malaika kulesu na this man. Bwana asifiwe. Biblia inasema ati Mungu alikuwa anataka kuangalia kama Yakobo anamaanisha na ile mwito Mungu amemuita. Mungu aendagi na watu ambaye they were not serious. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema Elisha wakiwa na Elijah, ukiwaangalia Biblia inasema ya kwamba utaona ya kwamba Elisha was wanting, alikuwa anataka kuona nguvu ambaye zilikuwa ndani ya Elijah. Bwana asifiwe sana. And that is why, na alikuwa anampenda sana. Alikuwa anasema ya kwamba I will not leave you. So this man said Gilgali. This village was a village of wanting. Village, Bwana asifiwe sana. Village, the stage of hoping, deserving. He refused to stay this village. Bwana asifiwe sana. Gilgali, wakati Elijah aliita Elisha katika Gilgali, hii ni the first call ya Mungu na mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati tulikuja hii kanisa na tukakubali hii madhabahu, Bwana asifiwe, na tukakubali mtumishi wa Bwana, haleluya. That is a first nini? It is a first step yako, haleluya, uhubiriwe, ujulikane kama utajua neno ama neno litakuingia. So Elisha walikuwa na Elijah, this is the first stage. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba hii stage ni ile is a stage of sacrifice.
Paulo wakati alienda kwa Wakorintho, Biblia anasema ya kwamba niki rĩu gĩtũmĩte mũgarũrũke? Maana wakati nilikuja kwenu mlikuwa karibu kunikodolea macho yenu mnipatie. Kwa vile mimi wakati nilikuja nikamhubiria mlikuwa mnanipenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No rĩrĩa mamenyerire Paulo rĩ, Bwana asifiwe, wakamuona kama ni mtu wa kawaida. Praise the Lord. Elisha wakati Mungu alimuita, this is the first stage. Stage ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩneana. Biblia inasema Elisha alipeana kila kitu the first stage. This man sacrificed everything. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu moja Biblia inasema, Elisha hakukubali kuondoka kwa Elijah. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ilinikuta last year ambayo ilinifinyilia sana katika maisha yangu. Na kwa hivyo wakati tulienda katika maombi kule headquarter kwetu Nairobi, Mungu akanena ya kwamba na nĩndohora Lucy mũrigo wa kĩgongona arĩhunjagia gũkũ headquarter. Gũkũ headquarter gũtirĩ na reverend. Reverend ũyũ arĩkoragwo gũkũ headquarter. Gwitũ gũtirĩ thĩna wa makanitha ona ũngĩ transfer gũkũ. Bwana asifiwe sana. So have been in headquarter. Kanisa la manabii. Maana akibishop wetu ni nabii, bibi yake ni nabii. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hata kuongea kuhusu Elijah na Elisha, ya kwamba Elisha hata kama alipeana oksi zake akatemega akakatakata kila kitu akafuata Elijah, hatukusikia kuna nabii mwingine alienda kwake. Ndũranyita. Bwana asifiwe. I'm releasing something. I want you to get this. Hallelujah. Ndio Elisha aweze kuovercome these four cities. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuwa mshirika ambaye ni wa kutangatanga. Leo niko kwa nabii Ezekieli, kesho niko kwa nabii Agakayole, kesho niko huduma sijui wapi. Haleluya. Kesho niko kwa Kanyare 310. Biblia inasema Elisha alisimama na Elisha na Elijah. Akone gũgũkua mũndũ gũkue. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa anasikia kuna manabii wanaongea na huku Kongu Mathare kuna nabii, Kisiriani kuna nabii, sijui Matasia kuna nabii, akuonaga wĩ wothe wathiĩ akuona so what? Bwana asifiwe. Haleluya. This man Elisha alisimama na mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa kwake. Ndio kĩrĩa gĩtũmaga kanitha wa nabii ũkorwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. It is because nabii hawezi kaa na nabii wake. Haleluya. Am I talking? Au ndio ati amen kwanja kwa kwa surura igũkũ cia nabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilienda kanisa la headquarter nikawaambia kama nitakuwa referee mahali hapa. Bwana asifiwe. Tuwe tunahudumiwa hapa. Muwe mnakuja mnahudumiwa hapa. Laini zenu zinashughuliwa hapa. Lakini kama utakuwa unaenda Kayole, magoka mahũmĩte Ngai akanjaria ũyũ athiĩte Kayole na nĩ egũthiĩte Dandora tondũ mokagira thaa 11. Rĩu niĩ ngoria, so sasa namhudumia ni kama mtu ameenda Kayole, ameenda Huruma, na ukimuuliza atakwambia eh. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the first stage ya wokovu, na ndio Mungu akupeleke mahali anatakaga kukupeleka, kindĩria kũrĩ mũtungatĩri waku. Bwana asifiwe sana. Tondu wakati Mungu aliongea kuhusu local church, you know local church ni mahali Mungu amekuita na kũu nĩkuo gũkoragwo na bairo yaku. Bwana asifiwe. Na kũu nĩkuo gũkoragwo na kila kitu, utajiri waku wothe ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa wathire. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunasurasura, kuna mama moja, Bwana asifiwe. Acha nisiseme ni mama, although ako na 40 something, huyo msichana tulikuwa tunaomba na yeye. Haleluya. Na nilikuwa namjua na tunaomba. Rĩu thĩna witũ tũtigĩtagia mbia. Ithuĩ tũtigĩtagia mbia. Ithuĩ tũrĩ ahonoki arĩa metĩkĩtie Mwathani atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na agatũhumba. No ngoro akĩona ta tũrĩ acong'i. Bwana asifiwe sana. So huyu dada tumekuwa tukiomba na yeye, lakini katika TV akaona mahali sijui kunaitwa wapi Nairobi, kuna watu wanaombea watu. Ukienda kwa madhabahu kuna karai iko na mafuta.
So ukiingia katika hapo kwa madhabahu unaweka miguu yako ni 4,000. Akere mahoya twarai kũu tondũ gũkũ mũtirutaga. Bwana asifiwe sana. Gũkũ tũtirĩ vituko. Praise the Lord. So 4,000 kuweka miguu Bwana, sababu ngoma ciaku ciothe nĩ igũthira na maroho ma mbarĩ na whatever wekĩra magũrũ. Kusalimiwa na mchungaji ni 2,000. So na kadhaa nyingi sana. So akaona niko na 10,000 zile zinatakikana kanisa gani? Akaenda. Hakuniambia na tunaomba na yeye. Bwana asifiwe. Akaenda na akahudumiwa. Wakati alienda nyumbani masaa ya saa 6 ya usiku akasikia kuna mtu anamugusagusa at night. Akasikia na hiyo mkono ni wa mwanaume na anakaaga nyumba peke yake. So akaamuka haraka, akaakisha taa, akaangalia nyumba mzima mpaka kule sitting hakuna mtu. Akasema basi labda ni mapepo, wacha niende nikalale tena. Akalala. Ule mtu akakuja. Niwe nĩagĩrire ngoma kũrĩa egwĩkagĩra magũrũ maguta. Bwana asifiwe. Akanipigia simu usiku wa saa 7. Akaniambia, kuna mtu ananikuta, niombee pastor sababu huyu mtu anataka kunirape. Nikamwambia mtu gani? Na nyumba uko peke yake, umefunga milango, umeakisha taa, kuna mtu? Hapana. Na huyo mtu ametoka wapi? Na kwa nini jana na juzi huyo mtu hajawahi kuja? Sasa nilikuwa na simu, nikamwambia, you know, ninajua. Ndio ndo ambato hendagia tondu mbeca iria tutirona. Bwana asifiwe. Unajua huyo mama msichana wakati alienda huko, Mungu alinionyesha ameenda na atakuwa defiled, maana hiyo ni kanisa wanahudumu wakiwa na chini ya mapepo, wanaenda kwa iria-inĩ kũrĩa Indian Ocean, kwa miungu hiyo wanapewa mafuta ya kudanganya watu walete pesa. Bwana asifiwe sana. So nikamuuliza, kwa nini jana na juzi haukuwa na hiyo mambo unaona? Mimi sijui. Unajua? Unajua? Niambie ni nini na ni nini umefanya, maana wewe ndio umefungua mlango wa mapepo kukuja kwako kukulipa. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaanza kuniambia kuna pasta niliona kwa rununu akake akahota. Nikamwambia okay, nitakuja tuombe, lakini hiyo ni mambo yako. So nikamuombea ndio ndagakĩrĩpwo nĩ mapepo ũtukũ. Bwana asifiwe sana. What I'm saying is this, praise the Lord. The first stage ya Elisha hakukubali kwenda kwa mapasta wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mama alikuja kwangu kanisani. Ahĩnjĩte aikarĩte ũguo. Nikamuuliza, we ni wa kanisa hii? Kamwambia ndio. Nikamwambia niĩ ndihunjagĩria andũ maikaire kaũndũ. Ni roho gani inakufinyiria? I want to know. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, we ndũnyuaga gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ ũtukanagia? Wacheni nimwambie church. Bwana asifiwe. Wakati tunakunywa hapa na tunaenda tunakunywa kwa nabii mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Bwana asifiwe. Hata nikikuwekelea mikono, si unasikia Mungu anaongea kuhusu mikono yangu, Mungu ameibariki ya kupona. Na nĩma njigagira andũ moko makahona. Na ndindetio na ndururu. Bwana asifiwe. Mũrwaru nĩ mahonaga ũguo Roho Mũtheru aria nĩma. No ũngũkũigĩrĩra moko hone atĩa korwo warĩ kwa nabii Kanyari, ukaenda kwa Ezekieli, ukaenda kwa fulani, utapona aje? Elisha alikubali kukaa katika madhabahu na akakubali. Bwana asifiwe, gutia mũhunjia ũrĩa anengereirio kĩgongona-inĩ. Haleluya. Tondũ twatia maguta marĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Nĩũĩ rĩu thĩna witũ ũkoragwo ũrĩ kũingĩrana na inyuĩ. Haleluya. Nĩũĩ kũrĩ kanitha ũtangĩthiĩ kuona mũhunjia ũtagereire he secretary, na secretary akũria atĩrĩrĩ, uko na appointment? Kama hunaenda. No rĩu no ithuĩ twagĩikarire ũguo kuje ũkai o ũguo mũrĩ na mathĩna manyu mũtũigĩrĩre mathĩna. Bwana, na nĩkĩo mũtũmenyagĩra. Bwana asifiwe. Tondũ ũgĩũka kũnyona rĩ, ndũnagera he secretary ũtige 5,000 nĩgetha ũnyone. Ũkire free. So what I'm saying is this. Bwana asifiwe. Na mũgũtũra mũkaga free, ithuĩ tũtikamũrĩhia. Tondũ Ngai nĩ atũheaga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninasema Elisha wakiwa na Elijah katika Gilgali, Biblia inasema this man sacrificed everything.
Haleluya. Alisacrifice everything. Hata kama kuna mama fulani anamwambia, unajua kuna nabii nilienda kwake mahali fulani, na huyo anakuambia mambo yako yote. Ucio na ndahana ũyũ witũ, ucio naga kuma kũgũrũ nginya nyũmba. Elisha alikataa. Alisema niko Gilgali na nitahakikisha nimeshinda maroho zote za Gilgali. Na akashinda maroho zote za Gilgali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema this is a place of sacrifice. You sacrifice everything. Ukiwa katika Gilgali, ukiomba bibi unapewa. Ukiomba Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda Gilgali na ndule wetu kaja, you know it is a place of sacrifice. Maana tunaona Elisha alisacrifice kila kitu. Na wewe, haleluya, uendagi kwa nabii kila mahali ukisikia nabii umeenda. Haleluya. Unaendaga kanisa lenu. Umemwamini huyo mtumishi wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema because it is a place of wanting, unataka kila kitu unaomba, Mungu anakupatiaga hapa. Because Gilgal is a place of sacrifice. Haleluya. Wakati unaleta sacrifice mbele za Bwana, unasema nataka mwanamke, Mungu nipe bibi, unapewa bibi. Bwana asifiwe. Unapewa mzee, unapewa kazi. It is a place of wanting. Kĩrĩa gĩothe mũndũ endaga. Ule first stage ya Gilgali, Mungu anakupea. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Na wakati unapewa tunasemaga ya kwamba because it's a stage of Gilgali na unapewa kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakiheo ugitigage kwandika tu message kuri andu angĩ. Ũgakĩandĩkĩra o ũcio waheirwo. Am I talking to somebody? Kwĩndĩkĩre mũcemi na ndigũkĩenda kwaria mũno. Bwana asifiwe. But what I'm saying is this. In this stage of Gilgal, Bwana asifiwe sana. Because it is a place of hope. So where you deserve everything, and because this man sacrificed everything he had in this village. Bwana asifiwe. Na ninasema ukitamani kuolewa, kuoa, you get man or a woman in your life. You start, Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu anatukanya hiyo mambo ingine. That is first stage ya sacrifice ya Gilgal. Is a place of sacrifice. Ni kuga atiriri, unakataa mambo yote, unakaa na mtumishi wa Mungu. Unaamini anakushikilia. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor nabii nilikuwa naye kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati wote nikiingia kwake kuomba, Bwana asifiwe, unakuta roho-inĩ, Bwana asifiwe, ugakora atharũrũkĩte harĩa ũrakĩte, ũgakora hothe nĩ hatharũrũku. Ngĩmwĩra wenda ndakarĩ kũthiaga kweli, we unaendanga wapi? Ndĩrarĩ huduma ngaku ndĩrathiĩ ngoma kũu nĩkuo tharũrũkagĩra. Bwana asifiwe sana. So the first place, the Gilgal is a place of sacrifice. Enda mũhunjia waku nĩgetha ũhote gũkĩra Gilgal. Bwana asifiwe. Ĩtĩkĩra ũrutani wa mathabahu maku nĩgetha ũhote gũkĩra Gilgali. Watu wengi hawapiti Gilgali. Bwana asifiwe. Maana utapita Gilgali namna gani na wewe kazi yako ni kusurura? Utapitaje? Gilgali ni mahali tuna sacrifice. Hata kama uko na mashida gani, unaamini Ngai wa Reverend ũrĩa hoyaga no akaninĩra mathĩna na no gwĩtĩkia Ngai. It's a place of sacrifice. Hata kama kuna njia zingine unaambia Ngai, reke nyumĩrĩrie, sitaenda kwingine. Bwana asifiwe. Na tukasikia ya kwamba alienda Betheli. Bwana asifiwe. Tumetoka katika Gilgali ambaye ni mji wa sacrifice. Tuone sababu Elisha alipita hii sete nne, hata wewe ni lazima upite. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuone the second city inaitwa Betheli. Betheli is a place of surrender. You surrender everything. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye Yesu alikutana na yeye, alikuwa anaitwa Zakayo. Ni aete kindu kiega kigoro nakio ni kiria aheire Zakayo, kuoherwo mehia ni kindu kiega kuri thahabu na. Bwana asifiwe sana. Betheli is a place of surrender. You surrender everything. Zakayo alitoa kila kitu ambaye alikuwa naye. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Zakayo alikutana na Mungu, niamenyaga ni mundu mwihia. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema wakati Yesu alimwambia teremuka Maana siku ya leo mimi nitakuwa kwako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati aliteremuka alisema hivi, niĩ nĩnjũĩ ũrĩa ndunyĩte andũ, mimi nimenyang'anya watu, na kwa hivyo nusu ya mali yangu nitapatia masikini, na nusu hiyo ingine nitalipa watu ile deni yote nimewalipa, hata kama ni mara nne. Nĩkĩ atigirwo nakĩo? The money surrender. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii wa hii Betheli ni mahali ambaye tunasurrender kila kitu. Bwana asifiwe. Alipeana, huyu mtu alipeana pesa yake yote. He surrendered everything. When we reach Betheli is a place of surrendering kila kitu. Kama umefika Betheli, surrender iundu icio ikugiaga. Surrender your body, your feeling. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama umeitwa na Mungu na ungetaka Mungu akutumie. Bwana asifiwe. Wakati tuna sacrifice kila kitu mbele za Bwana, ni lazima tukubali kusurrender maisha yetu. Bwana asifiwe. Unasurrender kila kitu. Unasurrender tithe zako kwa kanisa. Praise the Lord. Unajua kuna watu hawatoagi tithe kwa kanisa. Anasema pastor ni tajiri. Sasa nampatia sadaka za nini na ni tajiri? Tithe zinampeana sadaka. Ama kama tithe ama sadaka zinatolewa, anataka kujua zinaendaga wapi. Onoko pastor ni aragũrĩte kĩratũ tondũ ndararĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Am I talking to somebody? Wakati tunafika Betheli, we surrender all. Praise the Lord. Sisi ndio tufike mahali tuko. Hallelujah. Tulisurrender kila kitu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Unajua, let me say this. Kama unataka kusurrender, you must die. Hakuna mtu anasurrender feeling na body zake kama hajakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikawa na mahasira nyingi sana kwa boma yako. Haleluya. Mimi nikienda kuomba na shindwa na kuomba sababu niko na mashida ya familia. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa ninaomba, Bwana asifiwe, nikasikia nimekuwa caught up in the spirit. Haleluya. Nikajikuta kwa kaburi. Nikakuta mtu ananiambia, Wambui ndũraga nyendaga ũkue na nĩwaregire gũkua. And because I was alert in the spirit, nikasema gũkua kĩ? Mũndũ mũkuũ ndamenyaga kana nĩahĩtagĩrio. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Surrendering ni kukufa. Eh? Kĩu nĩ kĩritũ. Eh? Wakati ambaye umekosewa na mtu na umekufa, Bwana asifiwe. Na no mũhaka tũkinye haha Betheli, no mũhaka tũkue. Bwana asifiwe. Kama dada fulani aliongea mambo yako, wewe ndwaiguire. We ũkĩrĩ mũkuũ. Mũndũ mũkuũ nĩaiguaga kĩndũ. Bwana asifiwe. Mungu ametuita katika ufalme wake ndio tukubali kukufa. You die. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amekufa ajui kama kuna mtu aliongea mambo yake. No rĩu mĩcĩ nĩ mĩingĩ ĩtũnyariraga tondũ tũtirĩ twakua. Tũtitũgĩthikĩrĩria atĩ maraugire atĩa. Ndiũkĩte kanitha thikũ igĩrĩ, maugĩte atĩa? Nĩ ũndũ we ndũrĩ wakua. You need to die. We Betheli. Bwana asifiwe. Andũ a Betheli no nginya masurrender. Bwana asifiwe. Ni lazima ukufe. Maana kama umekufa na pasta aliongea mambo yako na mama kanisa aliongea mambo yako, pasta fulani ulisikia akisema ũraiguĩrĩire kũ na stage ya kerĩ ya mũndũ mwĩte nĩ Ngai nĩ gũsurrender. Bwana asifiwe. Unajua hata kwa nini tunakuanga na mashida na watoto wetu na mabwana na mabibi? Ni ũndũ mũndũ ũcio ndarĩ akua. Nĩ wahonokire ũkĩrega gũkua. We must die in Bethel. Iũndũ iria itũgiaga, iũndũ cia family. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Familia yako huwezi ongea naye tondũ nĩ makũimire mũgũnda. Eh? Familia waligawa. Kuna mapasta wengine tulikuwa tunaongea nao. Nikawaambia si Abraham alitoka kwao akaenda na Mungu akambariki. If you die, hata kama familia walikunyima shamba, Ngai agagĩkũhe mũgũnda. Rĩu we nĩkĩ kĩrakũgia na tũmĩgũnda tũtarĩ na nja. Sana gũkũ gwitũ Central gũkoragwo na tũmĩgũnda mũndũ agaya. Ũrakora andũ maratemangana. Niĩ ngamera, die yourself. Kama baba yako amekataa kukukatia shamba, enda uambie Mungu nipatie shamba. Si ulipatia Abraham? Bwana asifiwe sana. We must die in Bethel. Kama wewe hujawahi kufa Bethel, kama hujawahi surrender Maisha yako mutiaranagĩria na mũiriguo, mutiaranagĩria na nyaciara, you must die. Bwana asifiwe. Andũ arĩa makoragwo Bethieli ni wale hawajawahi surrender maisha yao. Koguo matũraga magiagwo nĩ iũndũ iria imanyariraga. We must surrender. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all, all to Jesus. I surrender all. Bethieli ni mahali ya kusurrender. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba Bwana asifiwe, watu watakubali kukufa Bethieli. Stage ya Bethieli, kubali kukufa. Tondu huwezi pita. Bwana asifiwe. Ukisacrifice kila kitu Mungu anatakaga you surrender all. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali nilikuwa na mwito mkubwa sana kanisani. Bwana asifiwe. Na for 16 year, haleluya, hatukuwa tunakubaliwa kwenda nje. Tungeenda kama tumejifisha. Na mimi ujue ni nabii, kwa hivyo Mungu huwa ananinenea niende mahali fulani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaniambia kitu moja. Bwana asifiwe. Wewe nitakutuma mataifa za nje na ndio utakuwa unahubiri. Bwana asifiwe. So what I did is to surrender. Ngekua ni makaa. Bwana asifiwe. Nikakubali kukufa mpaka hiyo wakati ufike. We must die at Bethel. Because Bethel ni kusurrender. Mtu ambaye amekufa ona woka wekererwo gikombe gĩa cai na gĩkorwo kĩrĩ na maindo. Nĩũĩ kũrĩ gĩkombe tũthambagia na gĩgakorwo gĩtinathera biũ na tũtinahura. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ona nĩ tondũ ũkĩrĩ mũthuri wa nyũmba, mũtumia okaga gwĩkĩrĩra gĩkombe gĩa cai. Nĩũĩ rĩu andũ arĩa me bunjo mambagĩrĩria kũrora, nĩũĩ arenda kũmenya thĩna, nĩũĩ ena mahasira, rĩu nĩ gũcaria thĩna gĩkombe kĩu kĩhana atĩa. Mũndũ mũkuũ ndonaga gĩkombe. Bwana asifiwe sana. Kama umekufa, Bwana asifiwe, ndũngĩona gĩkombe kĩrĩa wekĩrĩrwo nakĩo. Ndũngiuga irio itirĩ na cumbĩ tondũ ũbunjo ũrenda rĩu nĩ cumbĩ ũrerwo itirĩ irio icio mũruganagia ingĩoya. You must die in Bethel. Na Betheli twakua nĩ gũsurrender tũsurrendaga kila kitu. Bwana asifiwe. Wacha tuone Jericho. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Betheli tunasurrender kila kitu. Unajua nataka nikimbie, sitaki kudipu kidogo. Unajua tuko na mkutano wa wamama. Ningetaka kuongea nao hata kama ni 1 hour kabla hakujakuwa usiku. Wasiende kupigwa manyumbani zao. Bwana asifiwe. So tuone Jericho. Sasa tumetoka Gilgali ambayo ilikuwa ni ya sacrifice. You must sacrifice yourself. Betheli is a surrender. You die yourself. Na tumeona mũndũ mũkuũ, Bwana asifiwe, ndari ũndũ imũgiaga. Bwana asifiwe. Tondu surrendering nĩ iũndũ iria ciothe ikũgiaga ikuagĩra Betheli. Bwana asifiwe. Na nĩ wamenya atumia arĩa angĩ othe magũrĩirwo marinda makagũrwo nĩguo makoragwo mathaka na ira. Gũtirĩ mũndũ ũtũgũragĩra marinda. Am I talking to somebody? Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutagĩra wĩra tũkegũrĩra nguo tondũ nĩ twakuire nĩgetha tũtũrie mĩciĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩronire gũtaroraga atumia atunga, gũtaroraga atumia kĩgongona ũrĩa makona niĩ ndũngũra, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũthuri ũgũragĩra mũtumia nguo, no ũrĩa ũmũgũragĩra Ngai witũ aromũrathima. Bwana asifiwe. Arĩa magũraga Ngai aromarathima. No atumia nĩ tũgũgĩcoka harĩa nĩ tũkwaria. Nĩ wĩra tũrutaga tũkahota kwĩgũrĩra kĩ? Nĩgetha tũtũrie mĩ tondũ nĩ twakui, tondũ andũ akuũ matimenyaga kana nĩ magũrĩirwo nguo kana nĩ kĩ. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Wacha tuone Jericho. Biblia inasema hivi katika Jericho ya kwamba kuna mtu alitoka Jericho akapigwa na wakora. Hiyo iko katika kitabu cha Luka. Tunasikiaga ule alipigwa na wakora. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mtu mmoja. Nataka tuone Jericho. Jericho inaongea kuhusu destruction. Haleluya. Kwa hivyo tumetoka Gilgal ya sacrifice, ya kusurrender na ndio kukufa ya Bethel. Sasa ya tatu tunaona inaitwa destruction. Gatura gaka, mundu wi gatura gaka ni ũritũ. Gatura gaka gatihotaga kumwo nĩ karitũ mũno, karetwo destruction. Bwana asifiwe. Kuna mtu alitoka Jericho akapigwa na wakora. Joshua naye alibomoa Yeriko na Mungu akasema Haitajengwa tena. It is a place of destruction. It is a place unafika unajiuliza kama uliitwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Hivyo ni kusema ya kwamba marriage inakuwa gumu katika Jericho. Umeona uko na bibi na watoto, unasema mimi siku nilikuwa na counseling nyingine hapo. Na ilikuwa ya family, shida ilikuwa familia. Msena ako na watoto watatu, anakuja ananiambia, ni ona mami aranjĩrire ndiakinyĩtie miaka ya kuhika, ya kuhikania. Ni sababu ako Jericho. Bwana asifiwe. Because wakati tunafika Jericho, mambo yote inaharibikia Jericho. Bwana asifiwe. Unajenga kanisa inabomolewa mara kama 10. Ni Jericho. Bwana asifiwe. It is a place of destruction. Praise the Lord. Hallelujah. So nilikuwa ninaambia huyo, huwezi niambia ya kwamba ati huko umefika kuona uko na watoto watatu. Ni urahenia ta mwalimu. Ta kansela ni urahenia. Because huwezi kaa na mtu na uko na watoto watatu na ati urenda kunjira ndwakinyĩte kuhika. Bwana asifiwe. That is a Jericho. Maana mahali amekimbishwa na marriage mpaka anasarenda ikari ndikwenda mutumia reke njikare ũguo. Mami nĩanjĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire angĩhikania ndiakinyĩtie mĩaka. Rĩu tondũ nĩ wahikanirie nĩ ũgũikara na mũtumia na ciana ithatũ. We must overcome Jericho. Bwana asifiwe sana. Because ni mahali ambaye unajikuta ya kwamba marriage inakuwa gumu. Unasema hujafika kuoa. Everything change in a Jericho. Familia, ministry, business, mambo yote inaharibika wakati tunafika Jericho. Na tunasoma tukasikia ya kwamba wakati Elisha alifika Jericho, manabii wote walikuwa wamepanga laini. Wanamwambia wewe unajua Elisha anapelekwa, unajua huyo mkubwa wako anaenda. Akamwambia nijue kirai. Bwana yani Jericho hakuna mtu anakutambua. Bwana asifiwe. Ta rĩu niĩ gũkũ njũkire ma mahoya marĩa ngorire gũkũ nginya ndoria Ngai atĩ narĩ korwo ndĩ wa gĩthomo gĩkĩ ti njũkage kũhunjia, niĩ nga experience that prayer. Mahoya marĩa ngorire mũhunjia wanyu akĩhoya gũkũ. Bwana asifiwe. You know what I experienced today, nimeshukuru. Lakini Jericho hakuna mtu anaweza kukutambua. Ona ũngĩthĩnja ona ũngĩcuria mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kanitha. Jericho. Bwana asifiwe. It is a place of destruction. Elijah, Biblia inasema Elisha alikuwa anawaambia nyamazeni, ninajua. Sababu walikuwa wanasimama wa mdiscourage. Unashinda ukifuatafuata huyo, kwa nini unajua anaondolewa? Kwa nini unamfuata? Na sisi usiku Mungu alitunenea tondu yari kanitha ya manabii reke ndĩmwĩre. Gũtirĩ kanitha mũritũ ta wa manabii, tondu manabii matiguaga hunjia o. Bwana asifiwe. Arakĩarĩrio ndĩrarotire Ngai nĩ raini ya kiuta ilikuja ĩrokire na Ngai nĩ akũhe raini ciothe cicungagĩrwo madhabahu-inĩ. Lima kiti lima shaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona mũngĩthioma inyuothe ciothe icungagĩrwo madhabahu. Lima kaya. Bwana asifiwe. You know why? Sababu Biblia inasema ya kwamba ndũmĩrĩri yumaga matu-inĩ ĩgoka madhabahu, ĩkauma madhabahu ĩgoka kũrĩ andũ. Gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngiuma na gũkũ yambĩte kũhoerwo nĩ mũhunjia mwenye madhabahu, akera Ngai na Sunday raini igaikũrũka, ũgetĩkĩra kũhingũra manabii kiugo ũrotaga tondũ wĩ mũhoere ti ũkaga gũtũkinyia. Am I talking to somebody? Ĩ tondũ anabii matirekaga tũhuhie makanitha-inĩ. Haleluya. Gũtirĩ raini ĩngiuma. Let me say this with humility. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ raini ĩngiuma ĩtaumĩte madhabahu. Tondũ ĩngĩkiuma kũ? Yumaga matu-inĩ ĩkagera madhabahu kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona ĩgoka. Koguo niĩ ingĩaga kũhingũrithia, ingiuga gũtirĩ mũndũ ũgũthioma, gũtingĩthiomwo. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Mũhunjia wa gũkũ angiuga na mũgũtinda mũkũgwa gũkũ mũgũgũra gũtirĩ ũngĩtumbũra kanua. Angiuga na ndoigua ũũ Ngai, tondũ nĩ niĩ wanjĩtire mathabahu maya na anabii aya gũtirĩ ũranjigua.
Na niĩ ndoiga gũtirĩ ũkwaria. Nama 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 mũngĩgwa gũkũ mũndũ ũngĩaria. Bwana asifiwe sana. So what I'm saying is this: Jericho, it is a place of destruction. Hallelujah. Ni mahali ambaye hakuna mtu anaweza kukutambua. Na Elisha hata akiwa na mafuta, amefuata Elijah, amelipa gharama ya Gilgali, akalipa ya gharama ya Betheli, akalipa ya Yeriko. Bwana asifiwe. Bado akilipa anaambiwa we coka, turakirotire. Na mũndũ nĩ njũĩ onani nĩ ndĩrarotire. Tiganai tu nani, kirai. Keep quiet. See? Yani Jericho ni mahali ya ku keep quiet. Bwana asifiwe. Njĩraga ahunjia wakinya Jericho ũkire tondũ no ũrumire kanitha mũgima. Tondũ andũ ashirika mũndũ ũrĩa wahoeire akĩgĩa ngari. Acha niseme hivi. Tukaombea mtu mwingine. Kamwekelea mkono, Mungu akaniambia na nĩngũrathima nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhoeire family ĩyo, nĩngũmĩrathima. Na nĩngũmĩrathima na kĩrathimo kĩnene mũno, no nĩ mekũgĩa na pride. Rĩu nĩ ndĩrakĩmenya nĩ pride ĩrĩkũ na niĩ nĩguo ngĩhoeire andũ. Tũkĩrathima, mũthuri akĩheo wĩra, Ngai akĩhingũra, akĩandĩkwo wĩra mũnene, makĩgũra ĩtagwo V8. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ũyũ mũtungatĩri ũyũ nĩ arĩoka kanitha gwakwa, koguo nĩ ndona compound nĩ nene. Ngĩmwaga kuma V8 yoka, agĩũka V8 ĩgĩũka ngĩkĩmĩhoera. Rĩu ngarigagwo atĩ ĩ nĩkĩ Sunday fulani ndionire brother, ĩ nĩkĩ family ĩyo ndiamĩonire Sunday, ĩgĩkinya Sunday fulani na matirakĩandĩka message. Ngĩkiuga ithuĩ tondũ tũkĩrĩ a kwĩnyihia rĩ, reke ndĩkĩnyihie njũrie mũcirika kaĩ mathire kũ. Bwana asifiwe. Ati wakati nilipitia kuna watu waliniambia kuna chokora wanakuja hii, uje kana area ya gwitũ nĩ ya chokora ũrĩa Ngong town. Kuna chokora tunaona wanapita pita hapo na tunaogopa kama hiyo gate haitakuwa inafungwa kama nini, sita kwa nyamu ici cia ndirica cia ngari zinaweza kuchukuliwa. Na ningimuria atĩrĩ, tondũ no inyuĩ mwĩna ngari gũkũ, kwa nini wale wengine chokora hawatoi? Ino rĩu ĩno nĩ wamenya rĩu ĩno nĩ V8. Oh, so mnaona tunaona tuende tu sita tufungue tu, kama nimewafungua. Bwana tondu Jericho nĩ mahali ya kũhũthio. We nĩwe wahingũra mũndũ ũcio arathimwo, no ndangĩrehe V8 kanitha ũrĩa arathimirwo. Bwana tondu gũtirĩ na kĩrathi gĩake kĩna ma V8. Jericho ni mahali ambaye biũ. Bwana asifiwe sana. Wakati tunafika Yeriko, Bwana asifiwe, what we did is to keep quiet. Hallelujah. Watu waongee vile wanataka kuongea, washirika waongee, wafanye nini, wewe nyamaza nigetha ũtũrie mioyo yao. Bwana asifiwe sana. So wakati tunafika Jericho, you must keep quiet in Jericho. So Elisha akaambia manabii, I know everything. Hallelujah. Ninajua kila kitu. Wacheni kunishautia, wacheni kuona kama sijui, ninajua. Bwana asifiwe. So everyone, kila mtu anaongea mambo yako. Bwana asifiwe. In short, everything in Jericho ni painful. Jericho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna hata mtu mmoja anakutambua ukiwa katika Jericho. Kwa hivyo usicheze na Jericho. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka Jericho gake. Haleluya. Ahunjia nĩ marĩ tũ Jericho twao, ashirika makoragwo na tũ Jericho twao. Bwana asifiwe sana. Biblia inaongea kuhusu Gideoni wakati walifinyiliwa katika Midiani na Wamidiani. Bwana asifiwe. Biblia inasema Gideoni akajikuta akiwa katika Jericho. Bwana asifiwe. Sababu kuwa Jericho ni kusema ya kwamba ni uroete na matũra merĩ. So you are somebody in the kingdom. Umepigana na Gilgali, umetoa sacrifice zote, umesurrender everything in Bethel. Sasa uko Jericho. Bwana asifiwe. Nani akina Gideoni walikuwa katika Kajeriko, na Biblia inasema malaika wa Bwana akamkuta akiwa amefinyiliwa sana, akamwambia, you are mighty man of valor. Akamwambia, what are you talking about? Mimi ni mighty man gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaanza kumwambia ya kwamba sasa how come mimi nikuje? Because sisi familia yetu ni ile ndogo.
Na ndiye maskini sana. Eh? Bwana asifiwe. Na mimi ninasikiaga huyo Mungu wa Israeli kuna mambo alikuwa anafanya. Huyo Mungu ako wapi? Bwana asifiwe sana. Malaika akamwambia, you are mighty man. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jericho tunafinyiliwa, tunakuwa na mashida mingi katika Jericho, but we are wounded soldier. Hallelujah. Lima kiti lima shaya. We are still mighty because Biblia inasema Gideoni aliitwa mighty, lakini alikuwa katika Jericho. Kwa hivyo unaweza nikuta Jericho, no ndugathake nani. Bwana asifiwe. Tondu no njuge muciĩ waku ũrũgame na ũrũgame. Haleluya. No ndathĩre gwaku na kwagĩre. Haleluya. Onokorwo ndĩ Jericho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Jericho is a painful place. Bwana asifiwe. Na hakuna mahali pabaya kama Jericho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambaye Elisha aliingia Jericho, aliweza kushinda maroho za manabii wote, akawashinda. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone wakati waliingia Jordan. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akaingia Jordan. Haleluya. Tondu mawoima Jericho uingagira Jordan. Lima kaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naamani alikuwa na ukoma and he dipped 7 times in Jordan na akapona. You will be healed ukitoka Jericho. After Jericho tunaingia Jordan kwa uponyaji. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. It is a place of refreshment. It is a place of double portion. Liba kiti lima shaya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakati Elisha alishinda Jericho, onokwathiana kwa mukwenyu ni kuhinyĩrĩrio nĩ maroho. Wakati alishinda Jericho, akaingia katika Jordan. Bwana asifiwe. Na tumesoma tukasikia ya kwamba Bwana asifiwe, Elijah akamuuliza, njĩra nĩkĩ we ũrenda? Umenifuata sana. Nimejaribu kukufukuza because haleluya. Rekei ndĩmwĩre kanitha, regai na mũtungatĩri wanyu. Ti atĩ tũtingataga andũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Alijaribiwi. Ti atĩ tũtingataga na ti atĩ tũtiramenya. Ti atĩ mũhunjia ndaramenya you are somebody in the kingdom. No, ambe athimĩre. Elisha nĩ amenyaga, Elijah nĩ amenyaga Elisha atakuwa somebody in the kingdom. Lakini alikuwa anamwambia nataka nikuache hapa Gilgali. Akamwambia mimi siwezi tondu ũtũraga muoyo. No kinya nĩ tũrenda andũ arĩa maũĩ kũpasu. Thĩinĩ wa katika ministry you must be somebody ambaye anajua kupasu. Ti mũndũ wa gũtũra akuacĩkaga o ujinga. O we mũndũ unakuacika. Ũyũ mũtigwo kũrĩa Gilgali ũgĩkuacika. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikataa, alimfuata, akamfuata wakati alifika Betheli alimwambia mimi nataka kwenda Betheli ukae Gilgali. Hapana, tondu ũtũraga muoyo. Na tũrĩa Ngai wakwa atũraga muoyo, ma no ngũkuma thutha. Bwana asifiwe. Akaenda, Biblia inasema wakati Elisha alifuata Elijah mpaka wakavuka Kajeriko. Kajeriko. Ukikora muthuri wa kanitha anina na mutumia wake miaka 30 na ndarĩ amũte, ũcio nĩ akĩrĩte Jeriko. Ũgĩkora mũtumia aikara gwake anina miaka 40 na ndarĩ auma gwake, ũcio nĩ akĩrĩte Jeriko. Bwana asifiwe. Kuna kitu Elijah alikuwa anaangalia ndani ya Elisha. Haleluya. Lakini wakati alivuka Jeriko, am I talking to somebody? Wakati alivuka Jeriko, amũrire njĩra kĩrĩa ũrenda. Now you can get it. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now umeshinda kila kitu. Now you can get it. What do you want? Nĩkĩ ũrenda? Maana ulishinda Gilgali, ukashinda Betheli na Jeriko umeshinda. Niambie unataka nini? Bwana asifiwe. Nake Elisha akiamba agicokanĩrĩria, akajua mimi njĩtĩkĩre gwĩtia kanyamũ kanini maheni. Akaenda kwake akamwambia, nĩwona hinya ũrĩa wĩ naguo, ndĩrenda ũhe maita maya.
Elijah agĩcokacoka na thutha akĩmwĩra ũndũ ũrĩa wetia. We want somebody like that in the ministry. Haleluya. Mtu ambaye anajua kupasua mtumishi wa Bwana. Haleluya. Anamwambia niĩ ndĩrenda hinya waku maita merĩ. We want, turenda andũ ta acio thĩinĩ wa mĩrĩ. Tũtirenda gũtinda makĩrũgarũga marĩ kwao anga mekũ mekũ. Ah ah. Tunataka watu wamevumilia na mtumishi. Bwana asifiwe. Anamwambia unajua kwa nini nimekuwa nikikufuata? Because I want your double portion. That is why I have been sacrificing for you. That is why I surrender everything. And that is why nimepitia katika destruction nyingi na nimeshinda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akamwambia, unaona hinya waku, nataka double portion. Ha. Ha. Elisha akamwambia ũhoro ũcio wetia, kĩrĩa wetia kiuma ndingĩhota gũkũhe, no hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyona, be alert in the spirit. Bwana asifiwe sana. Wakati utaona nikichukuliwa, maana ninachukuliwa, you will get it. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Jordan, Biblia inasema Elisha wakati ambaye alifika Jordan, Bwana asifiwe. Huyu mtu wa Mungu alimwambia ya kwamba ni nini unataka, niki urenda. Bwana asifiwe. It is a place of refreshment and it is a place of double portion. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Jesus Christ wakati alifika Jordan alibatizwa, na Biblia inasema Roho wa Bwana akashuka like a dove, na sauti ikatoka mbinguni ikasema ya kwamba Bwana asifiwe. Hivyo ni kusema ukiingia katika Jordan mashida yako yote inaisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo ni kusema ya kwamba wakati mimi unanikuta Jordan nikirefresh, we utige guthumbura. Bwana asifiwe sana. Ukinikuta mimi lima kiti lima shaya. Bwana asifiwe. Ukisikia mimi ninaenda Dubai kukula lunch, we utigane nani? Niĩ ndũnjũĩ niĩ. Bwana asifiwe. Ukisikia nini mtumishi wa Bwana Reverend wenu amesema ya kwamba na mimi siku tatu nitapeleka bibi yangu Mombasa, tuende tukaoge na tuikare wega, ithuĩ igĩre kagũrũ wega na tuoko ũguo ũgote riũa na tũnyama hau. Mũtikambĩrĩrie kuga nĩ sadaka cianyu mararĩa tondũ ũrutaga sadaka 50. Koguo gũtirĩ 50 ĩngĩndwara Mombatha. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Wakati ninafika Jordan, haleluya, uachane na mimi nikiwa Jordan. Nikiwa nina refresh, wachana na mimi. Tondu rĩrĩa mũranumaga nĩ ndakirire na ndiamũrumire. Bwana asifiwe. Wakati mliongea matope kuhusu madhabahu na kanisa na nikapigana na mapepo mingi katika kanisa, hĩndĩ ĩrĩa ngoma ciendaga kũnina kanitha nĩ niĩ ndarũgamire tũtiarĩ na inyuĩ. Kwa hivyo wakati ninaburudika katika Jordan, mi mtu achane na mimi. Bwana asifiwe. Ha? Wakati unasikia na siku hizi Pastor Lucy tunamsikia kwa mataifa za nje akiutigana nani. Bwana asifiwe. Tondu ingĩkũhe karũgano gakwa no karuo gĩatamia. Am I talking to somebody? So Elisha told Elijah, when you see me, you will receive double portion. You will inherit everything. And Elisha alimuona Elijah. And he did more miracle. Bwana asifiwe. More than Elijah. Lima kiti lima shaya. Bwana asifiwe sana. Wakati tunatoka Jericho, haleluya, mahali ya destruction, tunaingia katika Jordan, tuna refresh. Kũu gũtirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Niĩ wakora gwakwa gũkĩnunga nyama o mũthenya na nyuaga karia ngauga ndirenda cai njĩkĩrĩrwo karia, niĩ ũtigane na niĩ tondũ ndũĩ kahũa nyuĩte ngathithinaga kahũa, ndũĩ niĩ ndũrĩte nyuĩte turungi, ndũĩ ngima ya thũkũma ndarĩire nginya ĩkĩnjina ini nĩ kũmĩrĩa. Ah, tiga gũthaka nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunafika Jordan, tunasema ya kwamba tuna congratulate wale wamefika Jordan, tondu ona ithuĩ no tũgakinya. Rũa mbara ciaku Giligali. Bwana asifiwe sana. Rũa mbara ciaku Betheli. Rũa mbara ciothe ũcihote kũrĩa gũgwĩtwo Jericho nĩgetha ũingĩre Jordan. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Na kwa hivyo Elisha alimuona Elijah na akawa mtu akapokea kila kitu. So what I can say and carry somebody here in Proverbs chapter 24:10, na sitasoma. Andika, utaenda kusomea nyumbani. If you faint in the day of adversity, your strength is small. Usipungukiwe wakati wako wa shida, sababu Jordan iko karibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza kuwa Gilgali. We wakati nimehubiri umejua kama uko Gilgali mahali ya sacrifice, unajua kama uko Betheli, unajua kama uko Jericho. Bwana asifiwe sana. Lakini my word ni hivi, usikubali usipungukiwe wakati wako wa shida, maana Jordan iko karibu. Bwana asifiwe sana. Those four stages or four village tunapitia zote. Bwana asifiwe. Hiyo four city tunapitia zote. It is a village, it is a city na tunapitia zote. Bwana asifiwe sana. So jikaze utoboe Jericho. Haleluya. Utajikuta ukiwa Jordan. Ukitoboa Jericho hautaangalika kwa kung'aa. Mungu atahakikisha umeng'aa. Bwana asifiwe. Tutakuwa tumeng'aa. Haleluya. Kila mtu ako na kajeriko kake. May Almighty God give you key of your destiny. Maana wakati tunafika Jordan tunapewa funguo ya destiny zetu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kung'ang'ana na hizi village zote ama city zote ndio tuingie Jordan, maana tutapokea funguo zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambaye tunapokea funguo zetu, your key, utapokea your key of your destiny. Mtu akiwa na funguo anangojewa na watu wote, cause ni yeye ako na funguo. For example, wale wamekuja na gari siku ya leo, Bwana asifiwe. Kuna ule ako na funguo ya gari. Haleluya. Na hata kama anaweza kaa kanisani namna gani, watu wote watamngojea pale, maana yeye ndiye ako na funguo. Wakati ambaye tunakubali, Bwana asifiwe sana, kupita katika these four cities, Bwana asifiwe. Haleluya. Tutafika Jordan, tupokee destiny yetu. Haleluya. Tupokee funguo zetu, funguo za utajiri. Haleluya. Funguo za kila kitu katika maisha yetu. Can we stand on our feet? Haleluya. Nataka nikaribishe Reverend animalizie katika jina la Yesu. Na ninaamini ya kwamba kila mtu ataenda mbele za Bwana, utajua ya kwamba wewe uko katika kavillage kagani. Tisa four city na ya mwisho ni ya kugundulika. My prayer today is, haleluya, pigana na city zako mpaka uingie Jordan. Kama uko Gilgali ng'ang'ana, kama uko Betheli ng'ang'ana, kama uko Jericho ng'ang'ana, utaingia Jordan in the mighty name of Jesus.
Oh God Almighty. Baba, pokea sifa zote, pokea utukufu. Tupigie mchungaji, mtumishi wa Mungu.